Wa vita wanavyopigana si utaratibu ule aliofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nitakupa mfano mmoja tu miongoni mwa masharti ya vita ili iitwe jihad. Ni lazima kuwe kuna mtawala wa dola ya Kiislamu, yeye ndo anatakiwa aandae jeshi la kupeleka watu wanajeshi wake vitani. Lazima awepo mtawala wa dola ya Kiislamu, yani pahala panahukumiwa na hukumu ya Kiislamu, huyu mtawala ndiyo mwenye mamlaka ya kuchagua jeshi na kupeleka wanajeshi hao wakapigane na hao wasiokuwa Waislamu ili kueneza dini ya Allah tabarak wa taala. Sasa ukiangalia makundi haya ya kigaidi utayakuta wao haya makundi kwanza hawana mtawala, pili wao wanapingana na watawala. Kwa hiyo hizi vita si vita za Kiislamu, bali hizi ni vurugu kama vurugu zingine za watu wanaofanya maandamano, kwa sababu hata maandamano Kiislamu hayaruhusiwi. Ni vurugu zingine kama watu wanaofanya migomo na mengineo. Kwa hawa huwa wanaitwa makhawarij. Hawapaswi kufatwa kina Boko Haram, kina Islamic State na wengineo, bali wanachafua sura ya Uislamu. Hivi katika nchi duniani ambayo imejitangaza kama ni dola ya Kiislamu inayofahamika mpaka sasa ni nchi moja tu, ni Saudi Arabia, ambayo mtawala wake ametangaza kuhukumu kwa kitabu na sunna, yani kwa sheria ya Kiislamu. Kwa yule ndio mwenye mamlaka ya kuandaa jeshi likapigane jihadi sehemu fulani. Wasiokuwa hao hawaingii, isipokuwa ipatikane nchi nyingine ambayo ikajitangaza na yenyewe inatawala kufata mafundisho ya Qur'ani na Sunna, mtawala wake akaandaa jeshi. Kwa lazima awepo mtawala wa hiyo dola, sio kikundi cha watu wamekaa. Na ndio maana sisi Waislamu inabidi tusimame kidete kupinga hizi vurugu zote zenye lengo kuuchafua huu Uislamu. Kwa mtu akafariki katika ile jihadi ya ukweli na ya haki, basi mtu huyu amebashiriwa ni kifo chema, anabashiriwa mtu huyu. Na miongoni mwa masharti ya jihad ni mtu kuomba idhini ya kwenda huko. Akisharuhusiwa na yule mtawala kamchagua, pia aombe idhini kwa baba yake na mama yake. Aombe idhini kwa baba yake na mama yake. Na yapo masharti mengi na muda wake si huu. Sisi tupo kuzungumzia alama ambazo akipatikana nazo mtu, alama hizo inahesabika kwamba amekufa kifo chema. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapa bishara njema sana watakaokufa katika vita wakipigania Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an akituambia sisi Waislamu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan, na wala msidhanie wale ambao wameuawa wakipigania njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba wamekufa. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, bali hawa wapo hai mbele ya Mola wao, wakiwa kwa Mola wao wanaruzukiwa, yani wamepewa uhai baada ya vifo vyao. Farihina bima atahumullahu min fadli, wakiwa hali ya kuwa wana furaha kwa yale malipo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalipa watu hawa katika fadhila zake, kama vile kuwaruzuku pepo. Wayastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Yastabshiruna bini'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudhi'u ajra almu'minin. Kwa watu hawa wanalipwa malipo mema na Allah tabarak wa taala.
Na mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika yeye hapotezi ujira wa waumini wa kweli. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwa yule mtu atakayeuawa akipigania dini ya Allah tabarak wa taala, analipwa malipo ya aina sita. Malipo ya aina ya mwanzo ni yughfaru lahu fi awwali duf'atin min dami, anasamehewa madhambi yake pale tone la mwanzo la damu linapotoka katika mwili wake. Wayara ya malipo ya aina mwanzo. Malipo ya aina ya pili, na anaona maq'adahu min aljanna, anaona pindi anapokufa sehemu atakayofikia peponi. Wayujaru min adhabi alqabr, na anaepushwa na adhabu ya kaburini. Wayamanu alfaz'a alakbar, na atakuwa na amani na ule mtikisiko mkubwa wa siku ya Kiyama. Wayuhalla hilyat aliman, wayuhalla hilyat aliman, na atavishwa mtu huyu mapambo mazuri ya imani. Wayuzawwaju min alhuri na'im, na ataozeshwa katika wale wanawake warembo na wazuri wa peponi. Kadhalika na atawaombea fi 70 insanan min aqaribi, watu 70 katika watu wake wa karibu. Haya ni malipo ambayo atakayopewa mtu ambaye ameuawa akipigania dini ya Allah tabarak wa taala. Na alama nyingine ya mtu kwamba amefariki na kufa katika kifo chema ni almautu ghazian fi sabilillah, mtu akadirikiwa na umauti hali ya kuwa yupo katika njia ya kupigania dini ya Allah tabarak wa taala. Amedirikiwa na umauti akiwa yupo katika njia ya kupigania dini ya Allah tabarak wa taala, yani kuitangaza dini ya Allah tabarak wa taala iende mbele. Akifa katika njia hii kadhalika ni kifo chema. Na alama ya sita ni asadisa, alama ya sita ni almautu bittaun, ni kufa mtu akafa na ugonjwa wa tauni. Na ugonjwa wa tauni wazungu wanaita Black Death town, ugonjwa wa tauni. Ugonjwa huu ni ugonjwa mbaya sana, ni magonjwa ambayo yanaambukiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema at-ta'unu shahadatu likulli muslimin, tauni ni shahada, ni kifo chema ambacho anakufa mtu akiwa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kifo hicho ni chema kwa kila Muislamu, anakuwa analipwa malipo ya shahada, yani kufa akiwa anapigania dini ya Allah tabarak wa taala, atalipwa mfano wa malipo hayo. Kadhalika ugonjwa huu wa tauni ni magonjwa yale yakafananishwa, yani ugonjwa wa tauni pia unafananishwa na magonjwa mengine ya mlipuko ambayo yakilipuka huwa yanakwenda na watu, kama ilivyokuja corona na mengineyo. Magonjwa ya mlipuko ambayo yanamtaabisha mtu na yanaondoa watu wengi kwa idhini ya Allah tabarak wa taala. Kwa magonjwa haya huwa yanaingia katika tauni kadhalika, kwa sababu yakiingia katika miji magonjwa haya, mafundisho ya Kiislamu yanasema mtu wa mji ule haruhusiwi kutoka na mtu wa mji mwingine haruhusiwi kuingia katika mji ule wenye maradhi yale. Wa pale pale watafia pale, na kifo chao kitakuwa ni shahada, watakufa mashahidi, yani wamekufa katika njia ya Allah tabarak wa taala, na wanalipwa malipo ya mashuhada, malipo ya wale watu waliokufa wanapigania dini ya Allah tabarak wa taala, na malipo yao tumetoka kuyataja hapo nyuma, watalipwa malipo ya mfano huo. Kwa hichi pia kadhalika ni miongoni mwa alama ya kifo chema. Kadhalika miongoni mwa alama ya kifo chema ni almautu bida'il batni, Ni umauti kwa magonjwa ya tumbo. Kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman mata fil batni fahuwa shahid, na atakayefariki na maradhi ya tumbo, kadhalika mtu huyu atalipwa malipo ya mashuhada, yale malipo ninayotoka kuyataja kabla ya muda si mrefu. Kwa maradhi ya tumbo ya aina yoyote ile yale, mgonjwa wenu amefariki, akamwambia sababu ya kifo chake ni nini? Sema alikuwa anaumwa tumbo mtu huyo, basi ni miongoni mwa alama za kifo chema, kwa sababu malipo yake ni mazito. Miongoni mwa malipo yake atasamehewa madhambi yake na mengineyo katika malipo ambayo tumetoka kuyataja katika hadithi za muda si mrefu. Kadhalika miongoni mwa kifo chema na alama ya kifo chema ni alama ya 8 na alama ya 9, ni almautu bilgharaqi au alhadim, ni kufa maji, mtu kupata gharika ya maji au kudondokewa na nyumba na mengineyo. To Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ashuhadau khamsa, yani wale watakaolipwa malipo ya mashuhada, yale malipo tuliyoyataja, wako watano. Wa mwanzo ni yule almat'un, aliyekufa kwa ugonjwa wa taun au ugonjwa wa mlipuko wenye kuua watu wengi, mfano corona na yenyewe inaingia na ugonjwa wa taun na magonjwa mengineyo. Huyu akawa muumini, anaswali sala tano, akadirikiwa na ugonjwa huu, basi nasema kifo chake ni chema na ni rehma kwake yeye. Kadhalika almabtun, yule amefariki na maradhi ya tumbo, alikuwa ni mu'min, anasali sala tano, anashiriki ibada za Waislamu, ni Muislamu safi, ikawa sababu ya kifo chake ni maradhi ya tumbo, basi hii ni miongoni mwa kifo chema. Kadhalika alghariqu, mtu akafa maji, akagharikishwa. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala asema walau birukubil bahr litijara, hata kama alikuwa amesafiri kapanda meli baharini kwa ajili ya biashara, idha lam yakun asiya, madam alikuwa sio muasi, yani si muovu, basi hichi ni kifo chema kwake yeye. Maana asije akafa muovu akafa maji, watu wakasema kifo chema. La, muovu ni muovu tu, yani mtu mwema afu akapatikana na maradhi kama haya au akagharikishwa na maji, basi huyo mtu anakuwa na kifo chema. Wasahibul hadim, au mtu yule aliyedondokewa na ukuta na mengineyo. Washahidu fi sabilillah, na yule aliyefariki na kuuawa akiwa anapigania dini ya Allah, mapigano ya ukweli na sio vurugu na sio maandamano na mengineyo. Hizi ni alama ya 8 na ya 9, kufa maji au kudondokewa na nyumba au na maporomoko. Alama ya 9, na hii inawahusu kina mama, ambao tumeona wakina mama wengi wakipata mitihani hii. Ni alama almautul mar'ati fi nifasiha bisababi waladiha, ni mwanamke wa Kiislamu aliyechunga maamrisho ya Allah na kusali sala zake tano na kumwabudu Allah pekee, kisha sababu ya umauti wake amekufa katika nifasiha, akiwa katika masiku ya kutokwa damu ya uzazi au siku za uzazi, kwa sababu ya kumzaa mwanae amefariki, na sababu ya kifo chake ni uzazi, na muda aliyokufa ni muda ule ambao damu ya uzazi yamtoka, iwe ni mwanzo iwe ni katikati na vinginevyo. Madam sababu ya kifo chake ilikuwa ni uzazi, iwe ni siku ile ile anazaa au amekaa siku mbili baada ya uzazi au wiki, madam damu ile ya nifasi ipo, tunasema huyu amekufa kifo chema na ni alama ya njema kwa muumini huyu wa kike, kutokana na hadithi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ubadatu ibn Samit. Kwa huyu mwanamama na huyu mwanamke ambaye chanzo cha kifo chake ni yule mwanae pindi anapomzaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanamke huyu akasema atakayefariki akiwa hivyo basi atakuwa amekufa kifo chema. Katika hadithi ndio maana Mtume akasema miongoni mwa watakaolipwa malipo ya mashuhada, yale malipo ambayo tumetoka kuyataja hapo muda si mrefu, akasema mashahidi Allah anawasamehe madhambi yao, kisha anawaonyesha makazi yao peponi, kisha anawaepusha na adhabu za kaburini, anawapa amani kiyama, mtikisiko mkubwa wa kiyama unapotokezea, na wanavishwa pambo la imani, na wanapewa wake wazuri peponi, na wanapewa fursa ya kuombea ndugu zao. Haya malipo pia wanapata ni almar'atu, yani sababu miongoni mwa alama ya 10 ya kifo chema ni mwanamke ambaye yaktuluha waladuha, inakuwa sababu ya kifo chake ni mwanae. Tena mwanae huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jam'an, yani huyu mwanae anakuwa bado yupo katika tumbo lake, yani hiya allati tamut, ni yule mwanamke ambaye anafariki, wa fi batniha waladun, na tumboni mwake kuna mtoto. Mwanamke huyu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yajurruha waladuha bisararihi ila aljanna, ataburutwa mwanamke huyu na kukokotwa na mtoto wake kwa kupitia kile kitovu ambacho ni muunganiko wa yule mtoto na mama yake mzazi akiwa tumboni kuelekea peponi. Yani mtoto atamvuta mama yake kupitia kile kitovu ambacho kinawaunganisha, kwa sababu watoto wa waumini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotueleza kwamba ni watoto wa peponi. Kwa yule mtoto atamvuta mama yake kuelekea katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa malipo haya insha Allahu taala hupata kadhalika wale waliojifungua watoto kisha wakapoteza maisha baada ya hapo, au wakakaa siku mbili tatu hivyo katika damu yake ya uzazi kadhalika akafariki, ima mtoto yuko hai au mtoto kadhalika naye amefariki. Lakini madam kifo cha mama kikawa ni miongoni mwa sababu zake, sababu yake kubwa ikawa ni kutokana na uzazi, basi haya atapata malipo makubwa mwanamke huyu. Na ndio maana wanasema jambo la mama kujifungua ni nusu ya kifo, kutokana na zile shida wanazozipata, iwe kujifungua huko ni kwa operation au kujifungua kwa njia za kawaida. Hiyo ni alama ya 10. Alama miongoni mwa alama za kifo chema ya 11 na ya 12 ni almautu bilhariq, ni kifo cha mtu kuungua na moto. Yani mtu akiwa ni mu'min anasali sala tano kisha akaungua na moto, ima nyumba yake imeungua au gari lake limeungua, basi mtu huyu kadhalika anahesabika ni miongoni mwa mtu aliyekufa katika kifo chema, kuungua na moto. Kadhalika alama nyingine miongoni mwa kifo chema ni dhatil jamb, ni wale watu wenye maradhi ya mbavu zao, yani tumbo. Tushaona alama ya kifo chema ni kuumwa tumbo, kadhalika na mtu kuumwa mbavu, ikakaa gesi katika mbavu zake, pembezoni umwa mapafu, akawa anaumwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imepokelewa akawataja pia watu hawa ni miongoni mwa watu watakaokufa kifo chema na watalipwa malipo ya mashahidi. Kadhalika alama nyingine ya kifo chema ikimpata mu'min, na hii ni alama ya 13, ni almautu bidai sil, ni kifo kwa maradhi ya mapafu, ambayo maradhi haya wengi wanayaita ni tuberculosis, TB. Ikiwa mtu akapata TB, ugonjwa ambao unaambukizwa kwa hewa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri watu hawa kwamba watalipwa malipo ya mashahidi aliposema alqatlu fi sabilillahi shahada, Wanufasau shahada, yani watakao wao wanapigania vita ya Allah tabarak, wanapigania vita dini ya Allah tabarak wa taala, ni watalipwa malipo ya mashahidi. Na wale watakao kufa wakiwa katika damu ya uzazi kutokana na uzazi, wanawake wale, kadhalika watakaokufa katika moto wala gharaq, wote ni shahada. Wasil akasema shahada, na kwa watakaofariki na mahadhi ya sil au sul ni shahada, watalipwa kadhalika malipo. Kwa hiyo watakaofariki wakiwa na maradhi ya mapafu au maradhi ya TB, hali ya kuwa walikuwa ni waumini, sio waovu, sio kayapata maradhi haya kwa uovu na mengineyo, basi watalipwa malipo mazuri. Pia miongoni mwa alama ya kifo chema ambayo ni alama ya 14 ni almautu fi sabili difai anil mal, ni mtu aliyefariki akiilinda mali yake, mali ambayo ilikuwa imekusudiwa kuporwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtabiria mtu huyu malipo mema, akasema man qutila duna malihi fahuwa shahid, atakayeuawa akitetea mali yake isiibiwe. Mathalan, kaingia mwizi nyumbani kwako, anataka kukuibia mali yako, katika kupambana wewe asikuibie na asifanye madhara yoyote, ukauawa pale na wale majambazi, basi Allah tabarak wa taala, kama wewe ni mwema unaswali sala tano, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam amekutabiria kwamba utalipwa malipo mema, utasamehewa madhambi yako na kulipwa malipo mashuhada. Hii ni alama ya 14. Alama ya 15 na 16 ni almautu fi sabili difai ani dini wan nafs, ni yule mtu aliyeuawa akiwa anaitetea dini yake, asidhalilishwe katika dini yake, na anaitetea nafsi yake asiuawe. Amekutana na watu wanataka kumuua, wanataka kumpora, akawa anajitetea, anapambana. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qutila duna malihi fahuwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid, wa man qutila duna dinihi fahuwa shahid, wa man qutila duna damihi fahuwa shahid. Yule atakayeuawa anailinda mali yake isipotee, basi huyu mtu atalipwa malipo mema ya wale watu ambao wanasamehewa madhambi yao, wanaonyeshwa mahali pao peponi na mengineyo, malipo mashuhada. Na atakayeuawa amtetea mke wake asidhalilishwe, mke wake mathalan asibakwe na majambazi, mathalan asibakwe, asifanyiwe udhalilishaji, sawa, hana mtu wa kumsaidia pale, akaamua kupambana mwenyewe akauawa, vyombo vya dola viko mbali, basi mtu huyu anaruhusiwa kujitetea, akauawa pale, basi atalipwa malipo mema kabisa. Miongoni mwao ni kuonyesha mahali atakapofikia peponi. Na kadhalika yule atakayeuawa akitetea dini yake asidhalilishwe katika dini yake, kadhalika huyu atakufa ni shahidi. Na yule atakayekuwa anaitetea damu yake asiuawe na wavamizi na majambazi, kwa hiyo mtu huyu kadhalika atakuwa ni shahidi. Kadhalika alama za mwisho, mtu atakayefariki akiwa mipakani, analinda mipaka ya nchi yake, nchi dola yake ya Kiislamu, kama ni dola ya Kiislamu analinda mipaka, mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemtabiria mema. Kadhalika ni mtu akafariki almautu ala amali salihin, akifa huku akiwa yuko ndani ya jambo jema, amefariki akiwa ndani ya jambo jema, basi huyu mtu ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qala la ilaha illa Allah, yule atakayesema hapana mola abudiwe kwa haki isipokuwa Allah, ibtighaa, akitaka uso Allah subhanahu wa ta'ala, khutima lahu biha, akahitimishwa au atahitimishwa na kauli hiyo, dakhala aljanna, ataingia katika pepo yake akihitimishwa na kauli hiyo. Waman sama yawman ibtighaa wajha Allah, na atakayefunga siku moja, funga saumian, akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala aljanna, ataingia peponi. Waman tasaddaqa bisadaqatin, na atakayetoa sadaka, sadaka ya ile anayoitoa akitaka uso wa Allah, akahitimishwa katika jambo hilo, Dakhala aljanna. Kwa hiyo ndugu katika imani, hizi ni baadhi ya alama ambazo tumefundishwa na dini yetu. Endapo zikapatikana kwa mtu, basi tunatarajia mtu huyo atalipwa na Allah tabarak wa taala malipo mema. Kwa hiyo kwa hapo tutafikia mwisho wa kikao chetu hichi. Cha msingi kabisa katika mazungumzo haya, unielewe na ufahamu vizuri na ukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupatie kifo chema na akuruzuku kifo chema, kwa sababu vifo vibaya ndugu katika imani viko vingi. Vifo vibaya viko vingi. Miongoni mwa vifo vibaya ni mtu akafa akiwa amelewa, au mtu anafariki akiwa yupo baa, mtu anafariki akiwa gesti, anafanya uzinifu na mwanamke, waliyadhu billah. Allah tuepushe na mambo hayo. Anafariki amuingilia kinyume na maumbile, mathalan mwanamke amefariki amuingilia mwanaume mwenzake, anaendekeza ushoga na mengineyo. Amefariki akiwa disco huko acheza mamiziki, amefariki akiwa ameiba, amefariki. Vifo vya vibaya viko vingi, viko vingi. Kwa Allah tuepushe na vifo hivyo vibaya. Wengine wanafariki wakiwa wanakula mariba ambayo yamekatazwa. Wengine wanafariki wakiwa wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wanaongea uongo. Kwa hiyo vifo vibaya viko vingi ndio katika iman. Kwa hiyo tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na vifo vibaya, tufe na vifo vizuri. Miongoni mwa vifo vibaya ni mtu kufa akiwa chooni, mwingine anakufa yuko eti anatibiwa kwa mganga wa kienyeji, mganga mpiga ramli. Yote haya ni katika vifo vibaya. Au yupo amefariki, ukiuliza chanzo cha kifo chake unaambiwa ni kwa sababu alitumia dawa za mpiga ramli zimemzidi nguvu. Kwa hivi ni vifo vibaya kabisa ambavyo vinapatikana. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tusamee makosa yetu na atujalie vifo vyema. Wa hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mpaka katika kikao kingine na majlisi nyingine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.